Ukiona mtu anayejiita mhubiri, ni nabii, ni kuhani, ni mchungaji, ni mwalimu, ni mwinjilisti, ni askofu, hakemei dhambi, hapingi dhuluma, hapingi uonevu. Yaani yeye anapoona uonevu, anapoona dhuluma, anapoona maovu yanatendeka katika jamii, yeye hashughuliki na hayo. Ujue huyo ni muhuni kama wahuni wengine, ni muhuni kama wahuni wengine. Na kinachonishangaza, watu kama hao ndio serikali huwatumia kama rungu la kuwapiga wenye haki na watu wote watakaoinuka kupinga dhuluma. Wakimuona mwenye haki yoyote ambaye anapinga dhuluma, anapinga uonevu fulani unaotendeka mahali, anakemea dhambi, anakemea ubaya fulani, serikali huwatumia hao wahuni, mi nawaita wahuni, wanaojiita manabii, mitume, walimu, wachungaji. Serikali huwatumia wahuni hao kama lungu la kuwapiga wenye haki ambao watainuka kupinga dhuluma, ambao watainuka kukemea uovu, kukemea ubaya fulani, kupinga uonevu fulani. Huwatumia wahubiri hao kama lungu kwa kuwaambia wale wenye haki kwamba hubirini neno, kwa nini msiwe kama wahubiri hawa? Kwa nini msiwe kama wenzenu hawa wahubiri? Mbona wenyewe wanahubiri Injili na wako salama? Kumbe sio wahubiri, ni wahuni. Mimi nawaita wahuni. Kwa hiyo serikali inawatumia wahuni hao ili kuwapiga na kuwanyamazisha wenye haki waliosimama katika haki, waliosimama katika njia iliyo sahihi, ili wawafanye wanyamaze kwa kuwatolea mifano wale wahuni wanaowaita wahubiri, kumbe ni wahuni, kwamba kwa nini msiwe kama hawa? Kwa nini wewe usiwe kama hawa? Mfano, yupo mchungaji Mbarikiwa ambaye anapinga na kukemea uonevu kila atakapouona ubaya mahali fulani unatendeka, kila atakapoona uonevu fulani unatendeka mahali, atakemea, atapinga, atajaribu kuwaambia watu waachane na ile njia mbaya. Serikali inamjia juu na kumwambia, we Mbarikiwa, kwa nini usiwe kama wahubiri wenzako? Kwa nini usiwe kama wenzako hao? Wewe kwa nini usiwe kama wahubiri wenzako hao? Mbona nao wanaitwa wahubiri? Mbona nao wanaitwa wachungaji? Mbona nao wanaitwa mitume? Mbona nao wanahubiri injili kama wewe? Kumbe sio wahubiri, ni wahuni tu ambao serikali imejaribu imewatumia kama lungu kuwanyamazisha wenye haki wasiendelee kusimama na haki yao, wasiendelee kupinga dhuluma, wasiendelee kupinga uonevu, wasiendelee kuionya na kuikemea jamii iache njia zake mbaya. Kwa hiyo serikali inawatumia hao wahuni kama lungu la kuwanyamazisha wenye haki wasiendelee kusimama na haki yao, wasiendelee kupiga kelele kwa ajili ya dhuluma, wasiendelee kupiga kelele kuambia wenye dhambi, kuambia waovu waache uovu wao, wasiendelee kupiga kelele kupinga uonevu na dhuluma inayoendelea katika jamii, inayoendelea katika nchi, inayoendelea duniani. Kwa hiyo serikali inawatumia wahuni hao ili kuwanyamazisha wenye haki. Sasa mimi kwa nini nimesema hayo? Nimesema hayo najaribu kuiambia serikali ijue kutofautisha kati ya wahubiri na wahuni. Kwa kipande kikubwa wanaoitwa wahubiri katika nchi ya Tanzania ni wahuni, tena wahuni wakubwa. Na ninadiriki kusema kwamba mtu yoyote anayejiita mhubiri, anayejiita nabii, anayejiita mtume, anayejiita mwalimu, anayejiita mwinjilisti, lakini anaogopa kukemea dhambi, anaogopa kupinga dhuluma inayoendelea katika jamii, anaogopa kuwaambia watu maovu yao, huyo hafai kuwa mhubiri, huyo hafai kuwa mtumishi wa Mungu, hafai kuwa mhubiri, Huyo ni muhuni kama wahuni wengine, kwa sababu hakuna huduma yoyote kwenye Biblia ambayo haipingi dhambi, haikemei uovu, haipingi dhuluma. Huduma yoyote ambayo Mungu aliileta katika Biblia, awe ni mhubiri, awe ni mchungaji, awe ni mwinjilisti, awe ni askofu, awe ni mwalimu, kitu ambacho ilitakiwa awe mkali katika huduma zote hizo ni dhambi. Atakavyoiona dhambi, atakavyoona uonevu fulani unatendeka, atakavyoiona dhuluma fulani inatendeka mahali fulani, mhubiri huyo ilitakiwa akemee kwa nguvu zake zote, kwa sababu kusudi la Mungu kuleta huduma zote hizo tano, sijui kalama tisa, zote alizozileta Mungu alikuwa amelenga kitu kimoja: asiwepo mtu atakayemuumiza mwingine, asiwepo mtu atakayejiona bora kuliko mwingine, atakayeona wengine hawafai ila yeye ndiye anayefaa. Yaani huduma zote na kalama zote ambazo Mungu alizileta, alilenga hizo kalama zikemee dhambi, zipinge dhuluma, zipinge uonevu, yani zilete usawa katika jamii. Lakini ukiona wahubiri fulani wanatoa kisingizio cha kusema kwamba kukemea dhambi sio kalama yangu, huyo ni muhuni. Yaani ukimuona tu mhubiri anasema kukemea dhambi, kukemea uonevu, kukemea dhuluma, kuwakemea wabaya, hiyo sio kalama yangu, hiyo ni kalama ya mbarikiwa, hiyo ni kalama ya wainjilisti. Huyo ni muhuni, ni muhuni kama wahuni wengine. Hakuna kalama, hakuna huduma ambayo inafurahia uovu. Hakuna huduma ambayo Mungu aliileta chini ya jua hili, ambayo aliileta, ambayo imeandikwa kwenye Biblia hii, ambayo inafurahia uovu. Ujue huyo ni muhuni tu, huyo ni muhuni kama wahuni wengine. Huduma zote zilikuja kwa kazi hiyo. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 na ule mstari wa kwanza, Paulo anasema kwamba na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Anasema lihubiri neno, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufahao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Hapa anataja, amewaingiza wote, anaziingiza huduma zote, anaziingiza huduma zote. Lihubiri neno, anasema karipia, karipia pale ambapo utaona kuna dhuluma inatendeka. Kemea, kemea utakapoona kuna uovu unatendeka, kuna mtu anauhalalisha uovu, anaona ni halali kumuumiza mwingine, pale inatakiwa ukaripie na kukemea kwa uvumilivu wote. Anavyosema kwa uvumilivu wote, anamaanisha kwamba utakutana na vipingamizi, utakutana na mafarisayo wanaojiita walimu, wanaojiita wahubiri, wanaojiita ni manabii, wanaojiita ni mitume, ambao watakupinga, watakupinga, watakujia juu, watasema unatukana matusi, watasema wewe unapingana na kila mtu. Hao ndio maana Paulo alisema kwa uvumilivu wote. Manake anapozungumzia uvumilivu, ujue kwamba kuna vitu ambavyo vitakukatisha tamaa, vitakuvunja moyo, vitakufanya uvunjike moyo na kile unachoendelea nacho na ile kazi unayoendelea nayo ya kukemea na kukaripia jamii inapokwenda ndivyo sivyo. Nikusomee ujue kabisa kwamba huduma zote, hakuna huduma isiyokemea dhambi. Katika Isaya 58, Isaya 58 anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mungu anavyosema piga kelele, hakuitagi eti karama moja au huduma moja, kwamba aliowaambia wakaripie na kukemea, kuambia watu dhambi zao, kuambia watu uovu wao. Hakusema ni wainjilisti tu. Hapa alikuwa anamwambia mtu, alikuwa anamwambia mtu mwanadamu aina yoyote, yule ambaye hafurahishwi na uovu, yule ambaye hapendi kuona dhuluma ikitendeka, ndo anayemwagiza huyo awe ni mwalimu, Awe ni nabii, awe ni mwinjilisti, awe ni askofu, awe ni mchungaji, anamzungumzia mwanadamu wa aina yoyote. Hapa ukisoma katika Yeremia 1 na ule mstari tuanzie mstari wa 9, anasema ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Umeona? Yaani huyu ni nabii anatumwa, lakini anachotumwa na kuagizwa ni kwenda kukemea, kuharibu, kuzivunja kazi zote za shetani, kuvunja njia zote zilizopotoka, kuziharibu, ili kuitengeneza njia, kupanda njia, kujenga njia iliyo sahihi. Kwa hiyo Mungu mpaka kajaribu kutumia kalama na huduma zote, akawaweka wengine manabii, wengine akawaweka mitume, wengine akawaweka wachungaji, wengine akawaweka wainjilisti, wengine akawaweka walimu. Mungu alichokuwa amekilenga ni kimoja, ni kwenda kuvunja na kuharibu kazi zote za shetani, kazi zilizopotoka, waovu wanaoishi kiholela na kuhalalisha uovu wao kwamba ndio njia ya kuishi, huu ndio ubinadamu. Mungu alilenga hicho, kwenda kuharibu hicho. Kwa ukimuona mhubiri yoyote ambaye hakemei dhambi, anajiita mwalimu, anajiita nabii, anajiita mchungaji, anajiita askofu, lakini kwenye kukemea dhambi hakemei dhambi, anasema nahubiri Injili. Huyo hahubiri Injili, huyo ni muhuni kama wahuni wengine. Hauwezi ukahubiri Injili ukakwepa kipengele cha kukemea dhambi, kuwakemea wanaoishi kiholela, kuwakemea ambao wanahalalisha maovu kwamba ndo njia yao ya kuishi, ndo binadamu. Huwezi ukahubiri Injili bila kupita kwenye hicho kipengele. Ukikikwepa hicho kipengele cha kukemea dhambi, ujue unajitoa kwenye sifa ya kuwa mhubiri, unajitoa kwenye sifa ya kuwa mwalimu, unajitoa kwenye sifa ya kuwa nabii, unajitoa kwenye sifa ya kuwa mwinjilisti, unajitoa kwenye sifa ya kuwa mchungaji. Ukikwepa kipengele cha kukemea dhambi, ukikwepa kipengele cha kukemea dhuluma, kupinga dhuluma inayoendelea katika jamii, ujue unajitoa automatically kwenye huduma yoyote ulio nayo. Unaingizwa kwenye wahuni, kwenye orodha ya wahuni waliopo katika dunia hii. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mhubiri yoyote anayejiita ni mhubiri, aidha awe ni mwalimu, yoyote aliye na huduma yoyote popote alipo, akikwepa kipengele cha kupinga dhuluma, cha kukemea dhambi, kukemea uovu unaoendelea katika jamii inayomzunguka au popote atakapoiona, sio kanisani kwako tu. Ni vizuri uanzie kanisani kwako uwatengeneze hao, lakini lazima upige hatua nyingine, uende na katika jamii ambako wanashinda washirika wako, ambako washirika wako wanashinda, ukaangalie changamoto za kule, nazo inatakiwa uzitatue. Kwa hiyo mhubiri hana mipaka ya kusema kwamba kuna watu nimewasikia wanasema kwamba nenda kawahubirie watu wako, kwani huyu unayemkemea dhambi ni mshirika wako, ni mshirika wako. Mhubiri hana mipaka, hana mipaka. Ye mhubiri popote atakapoiona dhuluma, atakapouona uonevu, lazima atainuka na kukemea na kupinga vikali, kwa sababu ndo kazi aliyoitiwa duniani. Kwa hiyo wote mnaojiita ni wahubiri wakubwa, mnajiita ni waalimu, mnaojiita ni manabii na mitume, lakini mnakwepa kipengele cha kupinga dhambi, kupinga uonevu, kupinga dhuluma. Mnasema sio huduma yenu, sio kalama yenu. Nyie ni wahuni. Mimi nawaita wahuni kama wahuni wengine. Mbona kipengele cha kutoa sadaka hicho kipengele hamsemi kwamba huu sio wito wangu? Kwa nini msiwakataze wasitoe sadaka? Muwakataze wasitoe sadaka, muwakataze washirika wenu wasitoe sadaka. Mbona hicho kipengele mnakizingatia sana? Yaani hicho mnakizingatia sana na ndicho mlichokiweka mstari wa mbele sana. Lakini vingine hivi ambavyo vitahatarisha maisha yenu, Hivyo ndo mnaviita sio kalama yangu, sio huduma yangu. Wewe ni muhuni, ni muhuni kama wahuni wengine, ni muhuni kama wahuni wengine. Ukishindwa kukemea dhambi, na Tanzania imefika hapa, uovu unaendelea kwa kasi na kuenea kwa spidi kubwa, kwa sababu wahuni mmezidi kuongezeka. Mnaojiita wahubiri kumbe ni wahuni, mnazidi kuongezeka kwa kasi. Nini? Kwa sababu hapana watu wanaosimama kupinga dhuluma, wanaoogopwa, ambao wanatetemekewa na waovu. Hapana watu wanaotetemekewa na waovu. Kwa hiyo waovu wanaendelea tu kutenda uovu wanavyotaka, kwa sababu wanajua nani atanikemea, amna atakayenikemea. Na ndio maana uovu unaenea kwa kasi. Watu wanajinadi mtandaoni, mimi ni shoga, namtumikia Mungu pamoja na ushoga wangu. Kwa nini? Wamekosekana watu, wamekosekana watu watakaokemea na kupinga vikali na kuambia waovu kwamba huo sio binadamu, hicho unachokitenda sio sawa. Na ndiyo maana dunia inazidi kuharibika. Lakini wamekaa wamejifungia kwenye viota vyao, kwenye maduka yao wanayoyaita makanisa, kuendelea kuwapiga wajinga, kuzipiga sadaka. Kwenye kukemea dhambi hawakemei, wanasema hiyo ni huduma ya uinjilisti. Wewe ni muhuni kama wahuni wengine, ni muhuni mkubwa, ni bora hata jambazi, lakini uhuni unaofanya wewe ni uhuni mbaya sana, kwa sababu mhubiri kabisa kabisa hawezi akafurahishwa na dhambi, hawezi kaona uovu na uonevu unaendelea akakaa kimya akanyamaza. Mhubiri kabisa kabisa aliyetumwa na Mungu. Ndio maana mimi kuna watu nimewaweka huku kwenye background, kuna miwatu inafunua midomo na kuanza kusema kwamba kwa nini umemweka huyo, kwa nini umemweka huyo? Ninamuweka huyo, ninajua maana ya kwanza, nataka ashituke, aangalie ni wapi alipoanguka, asiwe anajifanya na ubiri ubiri tu mbinguni ambako hata yeye mwenyewe hawezi akaenda, kwa sababu ya uholela alionao, kwa sababu ya vile anavyoishi. Anayaona maovu, anayafumbia macho. Yeye anadhani atapona, anashindwa kulikumbuka andiko lililoko katika Ezekieli 3 kuanzia mstari wa 17. Mungu anapomwagiza mwanadamu, hakusema mwinjilisti, hakusema mchungaji, hakusema nabii, hakusema mtume. Anaposema mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya taifa la Israeli, nimwambiapo mtu mbaya utakufa, na wewe usimpe maonyo. Huyo mtu akifa, damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kwa nyie mnaojiita wahubiri, mnashindwa kuwakemea waovu, kisa sio kalama yenu, eti sio kalama, sio huduma mlioitiwa. Wale waovu watakavyoangamia, msizani nyie mtapona. Ile damu itatakwa mikononi mwenu. Kwa hicho mnachoendelea nacho cha kuambia watu twende mbinguni, hiyo mbingu ni ya wahuni. Hautaenda mbinguni kwa sababu umeyafumbia macho maovu yanayoendelea katika jamii. Unawaona waovu wanaendelea kuangamia na uovu wao, hausimami na kuwapinga na kuwakemea kwa sababu ya hatari. Kwa sababu ya hatari. Kuna hatari umeiona, unaiogopa, ndio maana umenyamaza kimya. Usizani wewe utapona, hautapona, utaangamia, utaangamia kwa sababu umeyafumbia macho, umeyafumbia macho maovu. Ujue kwamba lililompata yule muovu ambaye haukumuonya na wewe litakupata. Kwa hiyo injili mnayohubiri ya kusema twendeni mbinguni, Yesu anarudi, Yesu yu karibu, huo ni uhuni. Nyie ni wahuni, ni wahuni tu kama wahuni wengine, mnajidanganya. Hakuna mbingu mtakao kwenda, hakuna mbingu mtakao kwenda, kwa sababu yale maagizo ambayo Mungu amewaagiza myafanyie kazi, mmeshindwa kuyafanyia kazi. Afu mnasema mnaenda mbinguni. Mbingu ya wapi? Labda mbingu ya Bahati Bukuku aliyoimba ile ya tupa tupa, ile ndo mtakao kwenda. Lakini mbingu kabisa waliokwenda baba zetu kwenye Biblia, mbingu waliokwenda baba zetu kwenye Biblia, lazima upite kwenye kipengele hiki cha kupinga dhuluma, cha kukemea uovu, cha kupinga uonevu unaoendelea katika jamii.